Kalanga, mbunge wa Monduli. CCM hoye! Mheshimiwa Rais, ishara ya wananchi hawa ni ishara kwamba wanakuheshimu, wanakupenda, wanakukubali kwa kazi kubwa unayofanya. Achana na kelele za wachache walioshiba wanaotafuta vingine. Hao wanyonge wanaotafuta maji, wanaotafuta elimu, wanaotafuta afya, wanakuunga mkono. Ndio maana wako hapa kwa sababu wana mapenzi makubwa na imani na wewe. Na hii ndio kiburi chako na hii ndio matumaini yako kwamba Watanzania wako na wewe kwa umoja wao na kwa wingi wao. Mheshimiwa Rais, mimi naomba kwenye wimbo wa Tenza Rohoni unaosema unapowadhuru wengine usinipite na mimi. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba yako mambo mengi, wakati mfalme anamuomba Mungu jambo moja, aliomba hekima. Mimi sintakuomba mengi, naomba mawili tu. Moja, wananchi wa Monduli wanataka ukawasalimie kama ulivyokuja wasalimia Meru. Lakini la pili, naomba swala la maji Monduli, tuna tatizo kubwa sana Mheshimiwa Rais. Nimesimama mbele yako kwa jambo hilo. Unapowadhuru wengine wakumbuke watu wa Monduli. Tumetatizika na maji kwa muda mrefu. Unapowadhuru wengine, Mheshimiwa Rais, usitupite watu wa Monduli. Shida yetu ni kubwa sana ya maji. Tuna matatizo mengi, lakini mengine Mheshimiwa Rais, ukiniomba nikuombe jambo, maji, maji, maji. Mheshimiwa Rais, usituache, tuko hali mbaya, tatizo la maji wilaya ya Monduli. Mheshimiwa Rais, kazi yako unayofanya kwa nchi hii imetugusa sisi, na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba wako wengi wanaokuunga moyo kimoyomoyo, kimya kimya, wanaoambiwa kila siku bungeni msiseme, mimi nimeamua kujitokeza hadharani na kusema wewe ni rais wa wanyonge. Yako mengi ambayo tumeona umeyafanya, tumeamua kujitokeza kukuunga mkono. Tuko nyuma yako, songa mbele, kifua mbele, Watanzania wako nyuma yako. Mheshimiwa Rais, sipati muda wa kusema, lakini sisi Monduli miaka yote ya nyuma kuna maeneo hata haturuhusiwi kukanyaga na mifugo yetu. Baada ya kuwa rais, umefuta ekari 13,000 ambayo wananchi wetu walipewa ng'ombe wao sumu na kupigwa risasi. Wewe ndio maana tunakuunga mkono kwa kazi. Mheshimiwa Rais, shamba la Stein ambao unajua limetusumbua kwa muda mrefu, umeunda kamati, umelifuta juzi eka 9,000 ambayo Watanzania pale walitekwa na wakafungwa kwa ardhi ambayo ilishafutwa, lakini mwekezaji alitunyanyasa sana. Umekuja wewe, umefanya kazi kubwa sana. Kwa nini tusikuunge mkono? Kwa nini tusikupongeze? Watu wa Monduli wameguswa na ulivyowagusa maisha yao. Mheshimiwa Rais, hata zile ekari 45,000 ya Manyara Ranch uliingia ukayafuta siku moja tu. Mimi nasema Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki, Mungu akutunze. Sisi tutayahubiri matendo yako wakati wote, na Monduli sasa upepo ni mwanana barabara. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Rais, ndugu wananchi wa Kimnyaki, mimi naitwa Dr. Godwin Mollel, mbunge wa Siha, yule wa kwanza aliyegundua kwamba taifa hili sasa liko chini ya jemedari mzalendo mkuu ambaye amelifanya taifa hili ukoo mmoja tuwe maarufu, ukoo wa maskini wa taifa la Tanzania. Piga makofi.